Hakuna pesa tamu kuliko ile pesa ambayo umepata kwa jasho lako. Ya kwamba ile ya kupewa, vile ambavyo utatumia ile ya kupewa, ile ambayo umepewa bure, ni tofauti na vile utatumia ile pesa ambayo mwenyewe umetafuta. Kwa hivyo ningependa ya kwamba kila mmoja, ya kwamba tuweze kuwa na bidii. Mungu anasema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Hajasema ya kwamba atabariki pesa za kupewa. Ukifanya kazi, ukipata mapato, hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba ataweza kuibariki. Lakini watu wamebadilisha neno la Mungu, limekuwa ya kwamba ni la kutapeli watu. Ya kwamba anakupigia simu, anakuambia wewe, naona kitu fulani, naona kitu fulani, sijui umefungwa, sijui umefanya nini. Alafu anakuambia ya kwamba tuma pesa fulani. Kuna wale anasema tuma 30K, mwingine anakuambia sijui tuma 7, sijui tuma nini. Ile hali ya kwamba hakuambii hizi pesa ambazo unamtumia ni za kufanya nini. Kwa hivyo watu wengi hata kupitia kwa mtandao wametapeliwa. Unapata ya kwamba mhubiri ako pale mtandaoni kutoka asubuhi hadi jioni. Anakuambia, oh, tuma pesa fulani, nimeona kaburi liko kwenu, nimeona umefungwa, ndio maana unateseka. Why? Because huyu mtu hataki kufanya kazi. Na kwa sababu ya kwamba hataki kufanya kazi na ako na familia, ako na bibi na watoto, hata wengine wanalipa rent, anatumia hii opportunity ya mtandaoni ya kwamba kufanya nini? Kutapeli watu. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, ya kwamba tumia neno. Unajua watu wengi hamtaki kusoma neno. Watu wengi mnataka njia za mkato. Na ndio maana hawa watapeli ambao wako kwa mitandao wanajiita majina makubwa, yale majina ambayo mnajua, sijui akina nani, sijui akina nani. Ya kwamba hawa watu wanajiita yale majina ili ya kwamba waweze kukutisha na waweze kupata kila ambacho wanahitaji kwako pasipo kung'ang'ana. Kwa hivyo ni wewe mtazamaji wangu kukua macho, na ya kwamba utapata ya kwamba wewe ambao unanitazama katika kanisa lenu, katika pale kwa baba yako wa kiroho, wewe haujitokezi katika kufanya mambo ya madhabahuni, mambo ya kanisa, hata fungu la kumi haupeleki, mtumishi wa Mungu akikuita hautaki kwenda, hautaki kujihusisha na mambo ya kanisa. Na ukikuja kwa mtandao kwa sababu unataka baraka za haraka, utapata matapeli. Mtu atakudanganya, oh, nimeona shida, nimeona kitu ambacho kinakusumbua, kwa hivyo nitumie shilingi 30,000. Hata wengine wamewekwa kwa madeni. Unapata mtu anakuambia ati oh, mimi niko na deni la pasta fulani, sijui aliniombea nikakuwa hivi na hivi, ama sijui nalipa sacrifice ya deni. So hayo mambo yanaendelea, lakini haya mambo ni mambo ambayo yanafanya ya kwamba mwili wa Kristo unachafuliwa katika mtandao. Wakati ambapo ninazungumza hivi, ninaamini ya kwamba ninazungumzia watu wote. Kuna Muislamu ananitazama, kuna Muhindi ananitazama, kuna mtu ambaye hajaokoka, hajui hata matoleo ni nini, ananitazama. So kama ya kwamba hawa watu ninataka waanze kutoa, kile kitu ambacho nitafanya, kitu cha kwanza, funza hawa watu waweze kujua maandiko, waweze kujua nikitoa hii hela, ninatoa ya kazi gani. Wafunze kuhusu fungu la kumi linafanya kazi gani. Na tena si lazima tukuje hapa kwa mtandao ati unaomba masadaka na nini. Ya kwamba kama ni kusaidia watu, wewe hubiria watu. Mtu ya kwamba akiona ile ujumbe ambao umemhubiria, ya kwamba inamjenga na kuna mahali amefanikiwa, wacha ile sadaka, kama amevutiwa kutoa sadaka, aende aitoe katika yale madhabahu ambayo anaenda. Lakini hii mambo ya watu kutapeliwa, wakome. Koma kutapeli watu katika mitandao. Ni vyema kufanya kazi yako. Mimi napenda ile pesa ambayo mwenyewe nimeitafuta kwa jasho. Vile ambavyo unaniona, sahii nimevaa, najiandaa kwenda kazini. Si ati huwa sihubiri ama nini. Huwa nahubiri, niko na wafuasi, niko na wale watu ambao Mungu ameniletea, niko na viewers wengi, niko na hata kanisani, niko na watu. Lakini ni lazima nifanye kazi ili ya kwamba nisije kuwa mzigo kwa wale watu. Hawa watu wako na majukumu yao. Kwa hivyo utabebaje majukumu ya familia yako, ya mke, watoto, unaletea Washirika. Kwani hao walikusaidia kuzaa? Kama ni kutoa, wacha watolee Mungu katika njia ambayo inafaa. Si ati unawatapeli, unawaambia fanya hivi na hivi. Aya, kile ambacho kinaniumiza, utapata ya kwamba mtumishi wa Mungu ameambia mtu ya kwamba toa 30K, toa 20K. Lakini yule mtu ambaye ameambia toa 20K hamhurumii. Yeye pastor ndio inafaa msaidie, maana mtu hana kazi, mtu ni mgonjwa, mtu anateseka, then unamwambia toa 20K. Na hii ndio imesababisha watu wengi wa dunia hawataki kuokoka. Why? Because wanasema unataka niende kanisani nitapeliwe, unataka niende kanisani nidanganywe na mapasta. Mapasta wa siku hizi ni wakora. Kwa hivyo mnasababisha mapasta wote wanakuwa included kukuwa wakora. Kwa hivyo kila ambacho ya kwamba ninawaomba, wewe ambaye kazi yako ni kutapeli watu pesa mtandaoni, wengine ya kwamba tumefungua room, tumeandika hapo sijui maiti fulani, kuja uombewe, nabii fulani, matatizo yako itaisha. Hiyo ni ukora. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, unaamka asubuhi mapema saa 12, unachukua Biblia, unaanza kuzunguka kwa masoko wapi na wapi. Si mbaya, lakini swali ni je, ukishazunguka kutoka asubuhi hadi jioni, hauna mapato yote, hakuna saving uko nayo, hakuna investment uko nayo, hakuna hata kitabu ambacho umeandika unasema unauza, hakuna wimbo umeimba ambao utasema ya kwamba hiyo ndio inakulisha. Kwa hivyo unategemea wale watu wa soko. So ukimaliza kuhubiri unaanza kuwatisha, sijui tolea mtumishi wa Mungu, usipotoa utakufa, sijui fanya hivi. Hiyo ni nonsense. Hiyo ni uchawi, hiyo si utumishi. Wewe kama unataka kuhubiri ground, ni vyema ukuwe na kakitu ambacho unafanya, ama kama ile huduma yako imegrow, that's good. Toka enda hubiri. Yule mtu ambaye ya kwamba ujumbe itamjenga na aone ninunulie hata mtumishi wa Mungu maji ama chakula, ni sawa. Lakini kama mtu hajavutiwa, then wewe hubiri, enda zako. Maana hii pia inafanya wahubiri wengi wanahubiri ile ujumbe wa kubembeleza watu, ili ya kwamba wasije wakatoka katika line zao, wafanye nini? Wanahubiri ile ujumbe ati wewe utabarikiwa, utafanywa nini, utafanywa nini, lakini hatuhubiri utakatifu. Utapata mtu ni msharati, lakini unamwambia utabarikiwa wapi? So wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe ambao unanitazama, labda unatamani kuwa mtumishi wa Mungu, ama wewe umeshakuwa mtumishi wa Mungu, make sure ya kwamba uko na kitu ambacho unafanya, ama kama ile huduma ambayo uko nayo imegrow inaweza kusaidia, then ni sawa. Lakini watu wafanye kazi. Jaribu, fanya iwezavyo, fanya kazi. Fanya kazi. Ukiambia Mungu, angalia Mungu, mimi ni mtumishi wako, ningependa nikutumikie kwa haki na ukweli, nipe yale mapato ambayo nitalisha familia yangu, baada ya kazi yangu niweze kuhubiri. Mungu atajibu. Lakini watu wengi wamekuwa wazembe, wamekuwa wamama. Hata wamama siku hizi wako na bidii. Wahubiri wengi sana sana hata wanaume wamekuwa kama wamama. Anataka aamke asubuhi, akunywe chai na mkate amepaka vizuri. Akishaamuka mikono zake zimekuwa soft, anaamuka anavaa kasuti, akishavaa kasuti ndio huyo anaanza, ama anaenda kwa mtandao anaanza kutapeli watu. Mwingine ndio anaanza kuzunguka kwa barabara akidanganya watu, ama anaenda kwa kale karumu ambapo ametengeneza. This is too painful. Unadanganya watu wa Mungu, unadanganya watu wa Mungu. Wewe kama mtumishi wa Mungu, kuwa na kitu ambacho unafanya. Have an investment. Kuna watumishi wengi, wengine wameendelea. Wale watumishi wakubwa ambao Mungu ameinua katika nchi yetu ya Kenya, ukifuatilia, kila mtu ako na kitu ambacho anafanya. Ukiangalia mtumishi wa Mungu kama Apostle Ng'ang'a, yule jamaa ako na mashamba, ni mkulima mkubwa, ako na mashamba, anapanda nyanya, anapanda mahindi, nini, ili apate kitu ambacho familia itategemea. Hata kama hamtatoa, ako na mahali ambapo Ako na hoteli. So wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye unakuwa uko tu na washirika sijui tano, unaanza kusema ati mimi sitaenda kazi sasa nimeitwa. Umeitwa nini? Umeitwa kutapeli watu, ukuwe mzigo. Mtumishi wa Mungu kama ule wa Mombasa, Pastor Ezekiel, huyu jamaa ni mwimbaji. Huyu jamaa ako na vitu ambavyo vinamletea pesa, hategemei ile sadaka peke yake. You see, watu wengi, ukitaka kuwa mtumishi haimaanishi ati hautafanya kazi. Unaona, ndio anasema, unajua unaweza kula na kunywa pasipo kufanya kazi. Watu wengi wanatumia hilo neno, lakini swali ni je, katika hali ya kudanganya watu? Hapana. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wewe ukitaka kuwa mtumishi na unajua umeitwa, hakikisha ya kwamba kuna kitu ambacho unakifanya kwamba unapata mapato ya kufanya nini? Ya kulisha familia yako. Haukuzaa watoto ama haukuoa bibi watu wakulishie. How do you feel? Ati wakati ambapo watu wengine wanakulishia mwanamke, wanakulishia watoto, we kazi yako tu ni kuzalisha, lakini hautaki kumlisha. How do you feel? Wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio wewe ni pastor, sijakataa. Lakini how do you feel watu wengine wakulisha mke wako? How do you feel? Hiyo ni wizi, tunaibia watu. Wewe si tofauti na yule mtu ambaye amepiga ngeta mwingine pale. Wewe si tofauti na mtu ambaye ya kwamba anaenda kwa benki anavunja. Mwizi ni mwizi. So watumishi wa Mungu, tuache wizi. Tunaharibia wale ambao, kuna watumishi wa Mungu wengi mimi nafurahia na wao. Anafanya kazi, anapata mapato yake. Hii ukifanya kazi itatusaidia kuhubiri injili ya ukweli, hatutabembeleza watu. Lakini kama hatutafanya kazi, utaanza kuhubiri injili ya kufurahisha watu ili wakupe, na hii itaelekeza watu kuzimu. Kwa hivyo tuchunge sana, chungeni sana. Chunga kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tafuta kitu ufanye. Enda mjengo, tafuta kibarua, enda fulia watu. Kama wewe ni mama ama wanaume pia wanafua, enda tafuta kazi, fulia watu manguo. Ukishamaliza enda kuhubiri. Tuache ufala na ujinga ati I'm a full minister. Na hata watu ambao uko nao hata, yani sadaka ikitolewa ni kama shilingi 200. Na mtu anapata sadaka ya mamilioni, lakini bado anafanya kazi yake. So tumia hii, tutumie akili, tusitumie Biblia kudanganya watu, kujinufaisha na kujitajirisha. Hapana, tafuta kazi ufanye, pata mapato ile ya kujiendeleza, pia wewe usupport. Tuache watumishi wa Mungu wengine ati unaleta tu mzigo kwa washirika. Ikifika wakati wa kulipa rent, washirika. Ikifika wakati wa kulipa rent, unajua mtu fulani ako na pesa, unampigia, hey, nimeona uko na shida fulani, unafaa utoe sacrifice ya shilingi 13,000, juu unajua rent ya kanisa ni 7,000, hiyo ingine utatumia mahitaji yako. That is nonsense. Wewe fanya kazi, hata kama washirika hawatatoa rent, unaweza toa katika yale mapato ambayo unapata, unalipa rent ya kanisa. Tupatie wanawake wetu pia uhuru, wewe kama mtumishi wa Mungu aweze kufanya kazi yake, ili ya kwamba muweze kusaidiana katika kazi ya huduma, na Mungu atawatubariki. Tuache ufala ati unadanganya watu, nimeona kaburi kubwa kwenu, tuma 20,000. Hao watu ni wakora. Mwingine anakuambia ati nimeona eti utafute shilingi 20,000 tukuje tukufungue. Wapi? Kama umeona ya kwamba hii shida ambayo ninapitia sina kazi, umeona ya kwamba kuna shida iko mahali, niombee nipate kazi. Nikishapata kazi, then kuja nieleze inafaa tufanye hivi na hivi na hivi ili ya kwamba tuvunje haya madhabahu. Then tafuta sadaka fulani. Uliniombea nikapata kazi, then sadaka itapatikana. Tuache kuweka watu kwa madeni, mtu anaenda anakopa ati anakuletea sadaka fulani. That is nonsense.
Hiyo sikubaliani nayo kabisa.